Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amekutana na kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoshughulikia masuala ya ukimwi, dawa za kulevya na kifua kikuu na kuelezea changamoto za maambukizi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, huku akishukuru taasisi ya kimataifa ya HJFMRI Walter Reed Foundation katika jitihada zake za kusaidia mapambano dhidi ya maambukizi ya ukimwi nchini.
Sisi kama mkoa pia tuna taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana nao, wenzetu wa Walter Reed na wenzetu Walter Reed pia wanasapoti kwenye vikundi mbalimbali, kwa mfano Dream Teams ambayo inafanya kazi kwenye mkoa wetu wa Mbeya, kwa maana ya kwamba kutoa elimu kwa wale vijana ambao wameathirika, lakini pia kuwawezesha na wengine hata kuwapeleka kwenye vyuo vya VETA na kadhalika. Kwa haya yamekuwa ni mafanikio makubwa kwa jinsi tunavyoshirikiana kwa ajili ya jambo kama hili. Wenzetu wa Dreams wako Mbarali na wilaya zingine, na kule kazi wanayofanya ni kwamba kutoa elimu kwa vijana ili wasijiingize kwenye changamoto, lakini pia wale walioathirika pia kuwa engage kwenye shughuli mbalimbali na kuendelea kuwapa elimu ili wasiendelee kukata tamaa. Ya Bunge tunawapongeza kwa sababu mnavyofika hivi, hata mimi pia kuna mambo mengine nimeyajua leo, kwa mengine siyafahamu vizuri, lakini kupitia taarifa hii na mimi nimeyajua zaidi. Kwa hiyo kamati hii na mimi imenisaidia. Asanteni sana wajumbe. Lakini pia sisi katika hamasa ya upimaji wa VVU sasa hivi tutakuwa na operation maalum hasa kwenye maeneo ya machimbo, kwa sababu changamoto imekuwa ni kubwa. Kwanza ukiangalia sisi wanaume pia kupima ni changamoto, lakini wanawake wenzetu wanakwenda, lazima uende. Ukishakuwa na ujauzito lazima upime. Lakini kwa sisi wanaume tunategemea majibu ya mke wako, basi unasema kama mke wangu ni mzima, basi na mimi ni mzima. Pia jambo lingine ni kuhusiana na swala zima la ni challenge kwa mikoa yetu hii. Yaani miaka mingi Mbeya, Iringa, Ruvuma, Katavi, Songwe tunakuwa kwenye hali kama hii. Je, kuna utafiti umewahi kufanyika kwa nini sisi huku tuko kwenye hali hii kama hii kuliko mikoa mingine kama vile Tanga, Dodoma, Dar es Salaam, Zanzibar? Kwa nini hii? Na ukiangalia kama Zanzibar mtu mmoja anakuwa na wake watatu, wanne. Dada Amina pale anajua Mshua anaitwa Mshua, tushamzoea kwa jina la Mshua. Yaani anafahamu kule Zanzibar mtu mmoja anakuwa na wake watatu, wanne, lakini bado hawamo kwenye hali kama hiyo. Sisi huku mke mmoja tunakuwa na hali kama hiyo. Mimi nadhani kuna haja ya kufanya utafiti wa ziada kwamba je, hawatoshelezi? Tuombe sheria ipitishwe kwamba angalau sasa tuende zaidi ya mmoja au inakuwaje? Maana ukienda huku unachoshwa na huku unachoshwa, ukirudi hoi huwezi kurudia tena. Labda iwe hivyo, lakini nadhani tunaweza tukaungana mkono kwenye hilo. Na mimi nimeamua kuweka wawili kwa sababu nikaona kwamba na hata hivi unachoka, mheshimiwa mwenyekiti, samahani, huku unachoka na ukienda huku, kwa sababu ukienda huku unafungiwa chumbani, ukirudi huku unafungiwa chumbani, utaenda wapi tena? Nadhani mimi kwenye hilo ningeomba wenzetu wa Walter Reed tushirikiane kwa pamoja. Hebu tufanye utafiti, kwa sababu Iringa, Mbeya, Njombe, unasema eti kwa sababu ya baridi watu wanakumbatiana sana. Sio kweli. Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye mikesha yote ya Mwenge tumefanya vipimo, na pale kwa mfano ukienda Chunya tulipima karibu watu 100 na waliogundulika na VVU walikuwa wawili, na tukaunganisha kwenye mambo ya dawa. Kwa hiyo na tumesisitiza sana kwenye Mwenge kwa sababu kulikuwa na ujumbe wa Mwenge na tulifanya hivi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia tunashukuru sisi kwetu hapa tumeanzisha haya mabaraza ya Konga, tunaendelea kutambua na watu wanaendelea kushirikiana kwa pamoja na kuondoa unyanyapaa. Sasa kwetu sisi tunaona kwamba unafuu unapatikana kutokana na watu kujitambua na maisha yanaendelea na unyanyapaa umepungua kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuboresha vifaa kwa kushirikiana na wadau wenzetu wa Walter Reed na taasisi zingine kwa kutuletea mashine za kwa mfano zile kupima viral loads. Hii sasa hivi tunapima hapa na unajua kiwango chako na nini, na baadaye unapata dawa unapunguza. Ndio maana hata hizi kiwango cha kufubaza nacho tumejitahidi kwa kiwango fulani. Kwa kwenye hilo kwa kweli, waheshimiwa wabunge, na sisi tupigie makofi kidogo angalau tuweze kuona kwamba jitihada zinafanyika. Lakini pia swala lingine, sisi tunaamini kwamba kama utafiti serikali ikiungana na bunge na kamati hii kwa ujumla, tukaunda timu maalum ya utafiti, Na ikaleta ripoti kwenye bunge na bunge wakafanya maamuzi ya kuishauri serikali, nadhani hili linaweza kuwa jambo kubwa sana kwa mikoa hii ya kusini, kwa sababu tutakuwa tunashuhudia tu maambukizi yamepanda, yameshuka, yameongezeka, tumetoka 9 tumefika 3. Kwa kama bunge likaazimia kwa namna moja au nyingine, kamati hii ikapeleka ushauri serikalini kwamba tunataka mikoa ya kusini utafiti ufanyike au kamati iundwe na uchunguzi ufanyike na namna ya kukabiliana na jambo hili, mimi nadhani tutasaidiana kwenye upande wa huko.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge masuala ya ukimwi, dawa za kulevya na kifua kikuu, Bi Fatma Taufik ameishukuru taasisi ya Walter Reed Foundation kutokana na elimu wanaoitoa ambayo inasaidia mapambano dhidi ya tatizo la ugonjwa wa ukimwi mikoa ya Nyanda za Juu Kusini.
Washukuru sana ndugu zetu wa Walter Reed ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana katika mkoa wa Mbeya pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba wamekuwa wakitoa elimu ya kuona namna bora wananchi wakaelewa, ili kusudi sasa wao wenyewe wananchi wanatakiwa wabadilike. Inawezekana ili jambo la kufanya utafiti tumelichukua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu sisi kamati ya Bunge tuna wajibu wa kuishauri serikali namna bora ya kuweza kufanya kazi na kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo swala la utafiti kweli tunalichukua, na haya maswali ya kujiuliza kwamba kwa nini Mbeya, kwa nini Ruvuma, kwa nini Njombe, kwa nini Iringa, Rukwa, Katavi na maeneo mengine kwamba hali iko juu, na pia hiyo ni wake up call kwamba kule kwenye maeneo ambao wanawake zaidi ya mmoja maambukizi yako chini, huku kwenye mke mmoja maambukizi yako juu. What is it? Inawezekana labda kwenye swala la mila na desturi huwezi kujua, yani the way ile life ndani yao, style yao, kuna vitu vingi ndani yake, lakini hatuwezi kufikia conclusion unless tunapata research ambayo itakuja na majibu ya haya maswali ambayo tunajiuliza. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikutoe wasiwasi, tumelichukua na tutakwenda kuishauri serikali tuone namna bora sasa ya kuweza kufanya utafiti ili kusudi nguvu ya ziada iweze kutumika katika yale maeneo ambayo yanaonekana kabisa kwamba hali au madhara ni makubwa zaidi. Lakini pia kuna hili tatizo sasa hivi ambalo la maambukizi kuwa makubwa kwa vijana au watoto kuanzia miaka 15 mpaka 24. Hili nalo pia ni janga. Je, hawa watoto wanaingiaje? Lakini ukiangalia kwa undani ni wale akina baba ambao pia sio waaminifu wanaokwenda kuwarubuni hawa watoto, kwa sababu watoto they are very innocent, hawawezi kujitetea, kwa sababu wanaona kwamba mtoto wa miaka 15 mpaka 24 bado uwezo wa kujitetea anakuwa hana. Ukaenda ukamdanganya, pengine hali yake ya maisha ni duni, anajiingiza tu kwa sababu ili kusudi aweze kukidhi mahitaji yake. Lakini kwa nini wasiende kwa watu wazima wenye miaka ambaye anaweza akakuhoji, ehe, unakuja kwangu, are you safe? Twende tukapime. Lakini mtoto mdogo hawezi akafanya hivyo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa wajumbe wangu nao waona hapa wanaume wote hawa ni vinara wa kuhakikisha kwamba wanaume wote wanapima, na ndio maana tuko nao hapa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge walioko katika kamati hii na wengine ambao hawakuja, wao ni vinara wa kuhamasisha wanaume wengi zaidi kujitokeza ili kwenda kupima, ila kutegemea kwamba mke wangu amepima na mimi niko salama, hapana. Inawezekana mke anaweza akawa yuko salama, mume ana nini? Ana maambukizi na anakwenda kuambukiza wengine bila kufanya nini? Kujua. Lakini pia kuna baadhi ya wanaume anajijua kabisa kwamba yeye ni mgonjwa, ana maambukizi, na pengine hatumii njia salama kama ni condom or whatever kwa ajili ya kumsalimisha yule mwenzie, au kama hao vijana wanaokwenda kuwadanganya. Kwa hiyo nayo hiyo pia inabidi kwamba, manake watu tumetofautiana, wanawake tumetofautiana, wanaume pia wametofautiana maumbile. Sasa kuna mwingine anaweza akadili tena wanawake watatu kwa siku moja, hiyo ipo, si ndio? Iko hivyo. Wenye nguvu sasa, sijui kwa ajili ya chakula, sijui, I don't know, siwezi, madaktari wanaweza wakafanya nini, wakatuambia. Lakini pia nimshukuru sana mtendaji ambaye ametupa hii taarifa ya hali halisi ya ukimwi ilivyo katika mkoa wa Mbeya. Nimekusikia sana mkuu wa mkoa, najua hili jambo ni zito sana katika mkoa wako kuonekana kwamba ni miongoni mwa mikoa ambayo ina maambukizi kupita hata kile kiwango cha taifa, cha kitaifa, kwamba ni kiwango cha kitaifa ni 4 point something, lakini Mbeya ni 9.3.
Hii ni tatizo kubwa, na naomba tu nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndiyo maana kamati yetu hii ya kudumu tuko hapa. Tunajua kwamba kuna baadhi ya mikoa ambayo inahitaji special attention kwa sababu ya hali halisi jinsi ilivyo, na ndio maana umeona kwamba hii ni mara ya tatu tunakuja katika mkoa wa Mbeya. Tunatamani tuone namna bora zaidi ya kufanya ili kusudi sasa ikiwezekana maambukizi yafanye nini, yashuke badala ya kufanya nini, ya kupanda. Lakini